Mungu ameweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Bwana ameniambia anataka kuwashika mkono watumishi wake, kuwashika mkono watu wake.
Ndio. Yes.
Tuombe. Baba, asante kwa mchana wa leo. Neema yako imetuamsha, tuko ibadani e Bwana. Tunaimimina mioyo yetu mbele zako, ukaseme na maisha yetu, kagange mioyo yetu e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaposema kushikwa mkono na Mungu, nini maana yake? Watu hushikana mikono tukiomba, tukisalimiana. Sasa tukisema tunashikwa mkono na Mungu, maana yake ni nini? Maana yake tunamaanisha ni kushikwa na uweza wa kiungu unaweza kutusababisha maisha yetu ya kiroho na ya kimwili kubadilika kabisa pasipo juhudi zetu za kawaida na kututenga na mkono wa adui, hata sisi wenyewe pasipo kujua, ila tunapopita tunajua kuwa huu ni mkono wa Bwana.
Yes, amina.
Ni kushikwa na uweza wa Mungu na nguvu za kiungu.
Ndio. Yes.
Tunapita mahali pa hatari, tukifika ng'ambo hata mioyo yetu inasema hakika huyu ni Bwana.
Yes, amina.
Mkono wa Bwana ukiwa juu ya mtu unasababisha wokovu. Haleluya.
Amina.
Unasababisha kung'ara,
Ndio.
kuthibitishwa na Mungu mwenyewe kwa uweza wake na kututenga kabisa na uovu.
Yes, amina.
Narudia, mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu unasababisha wokovu.
Ndio.
Anang'ara, anathibitishwa na Mungu mwenyewe na anamtenga kwa kazi maalum ya kiungu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mkono wa Mungu unaweza kuwa juu ya mtu kwa ajili ya kumtendea mema kutokana na uhusiano uliopo kati ya mtu na Mungu mwenyewe. Uhusiano huu haulazimishwi, bali unatoka ndani ya moyo wa mtu kwa hiari yake mwenyewe.
Yes.
Uhusiano wa mtu na Mungu haulazimishwi, ni hiari ya ndani sana ya mtu anaoamua moyoni kwake kwamba naamua kutembea na Mungu, naamua kukaa upande wa Mungu.
Ndio.
Mtu huyu anapokuwa chini ya jua, jambo lolote likimpata, mbingu inahusika.
Yes, mama.
Haleluya.
Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha ya mtu, ni vigumu sana kupambana naye, kwani hapambani mwenyewe, bali Mungu anakuwa upande wake. Maisha yake ameyawekeza kwa Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akisema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, ina maana sisi sana ni mboni ya jicho la Mungu.
Ndio.
Kama ni mboni ya jicho la Mungu, adui akija kutuharibu hapambani na sisi, anapambana na Jehova mwenyewe.
Ndio. Hey. Kristo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, hata akiugua hana mashaka, anajua ninaye mponyaji.
Ndio.
Hata akipita kwenye magumu hana shaka, anajua mimi ninaye mwamba imara ndani yangu, Mungu atanisimamia na kunithibitisha.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hana mashaka kwenye haya anayopitia. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, hata ng'ang'ana mwenyewe. Kuna watu wanang'ang'ana wenyewe,
Ndio.
na aking'ang'ana mwenyewe adui anampiga ngwala, adui anamrudisha nyuma. Ni heri kupiganiwa na mkono wa Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwa juhudi zako, si kwa elimu yako, si kwa pesa zako, si kwa jina kubwa lako.
Ndio mama. Ndio.
Kwa neema ya Bwana unapita, maana mkono wa Bwana uko juu yako, lazima ushinde.
Yote. Yes. Yes, mama.
Haleluya.
Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, anachukia mabaya.
Kweli.
Ndani ya moyo wake kuna sauti ndogo inamwambia, hatufanyagi hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuvaagi hivi. Na anatii mara moja, anaacha. Wakati naokoka nakumbuka mzee wangu alikuwa anapenda kuletea vitenge vizuri. Wakati huo kitenge ni dili. Wewe bwana usina kitenge wakati cha waksi. Hey. Yaani ukinunua kitenge wakati ule mume amekuheshimu sana. Nikaenda nikashona mshono wangu mzuri sana. Nikivaa ile nguo nasikia furaha, nasikia amani. Kanisani kuna mtu alikuwa na nguo ilikuwa ni fupi. Nilikuwa namnyima mtu mmoja amani. Siku moja na kuvaa ile nguo, roho inauma. Nikivaa roho inauma. Inakuwaje, mbona nguo yangu naipenda inakuwaje? Nikaenda nikaivua. Nilipoingia kanisani tu, mama mmoja akaniambia, Bwana amejibu maombi yangu. Nilikuwa sifurahii kukuona sana na hii nguo. Ndio nikafunuliwa macho kuona ilikuwa ni kipande cha nguo, ni kinusu cha nguo. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, mabaya utayaacha mwenyewe.
Ndio.
Unakinai, hautamani tena. Kuna nguvu inakuvuta kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mkono wa Mungu unaweza ukawa kinyume na mtu. Huu kimya huu, huu kimya huu, kuna vitu vinaingia, vina sinki hapa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa kinyume na wewe, maombi hayajibiwi.
Ndio.
Utajitabisha tatu kavu, nne kavu. Mkono wa Mungu kinyume na wewe, hayajibiwi maombi.
Ndio.
Mkono wa Mungu ukiwa kinyume na wewe, unapambana mwenyewe kwenye vita. Vita ikitokea, unapambana mwenyewe. Madeni yakiinuka, unapambana mwenyewe.
Ndio.
Lakini mkono wa Bwana ukiwa juu yako, vita ikiinuka, unasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Yesu Kristo. Yeye. Yes, mama. Kristo.
Jeshi japopanga kupigana nami, sasa moyo wangu hautaogopa.
Yote. Ndio.
Vita ijaponitokea, hata hapo nitamtumaini.
Yote. Yes.
Huo ni moyo wa mtu ambaye mkono wa Bwana uko juu yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mkono wa Bwana ukiwa kinyume na wewe, muulize Farao. Mkono wa Mungu ulikuwa kinyume na Farao. Farao akalambwa na majeshi yake majini yote, wakafa wote. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Mtu ambaye mkono wa Mungu upo kinyume naye hana amani, anaishi maisha ya kushindwa. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ni mtu wa huzuni. Mziki unarindima hapa, ye yupo tu. Kanisani hatuja hapa kama watalii jamani. Hii ni nyumba ya ibada.
Ndio.
Hii ni nyumba ya sala.
Yes. Ndio.
Utaona mtu anaamka tu mwenyewe. Kijito cha yuko tu hivi, utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Anaimba kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, moyo wa kuchangamka.
Ndio. Yes.
Mtu ambaye mkono wa Mungu kinyume chake ana majonzi, Ana huzuni, ameinama siku zote. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, mkono wa Mungu unaua.
Ndio.
Mnanishangaa, Mungu anaua watu wa Mungu.
Yes.
Mkono wa Bwana unaua.
Ndio.
Unaua kiroho, unaua kimwili. Ukiwa kinyume na mkono wa Bwana unaua watu wa Mungu.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 39, Biblia inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi ndimi, kuwa mimi naye mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, herabaka sakatora, nahuisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hakuna awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Ndio. Ndio.
Mungu anajitambulisha kama muuaji.
Hey.
Upande wa kwanza ni Mungu wa rehema, upande wa pili anaua.
Ndio. Ndio.
Anasema mimi naua, mimi najeruhi, halafu naponya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mkono wa Mungu ukiwa kinyume na mtu, hata ukimwombea maombi ya siku 40 mpaka yeye mwenyewe ageuke, augeukie mkono wa Bwana.
Ndio. Yes.
Watu wa Bwana, Mungu anaua,
Ndio mama. Ndio.
halafu ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe.
Amina.
Anaonyesha rehema kwa mtu mwenye moyo wa rehema. Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Mungu anayejeruhi. Kumbe wakati mwingine tunajeruhiwa na Mungu si wenyewe. Mungu anatujeruhi. Na anatujeruhi ili tugeuke, ili turudi kwake, ili tuende kwa toba mbele zake, ili tupige magoti mbele zake, tunyenyekee mbele zake.
Ndio. Yes.
Sasa akitujeruhi, tukienda mbele zake kwa magoti, yeye anatuponya tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ni Mungu mzuri jamani huyo?
Ndio.
Shetani yeye ni chinja chinja, hana rehema, hana neema.
Ndio. Hey.
Ukipita kwenye njia yake basi imekwisha. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Wakati nasoma maandiko usiku nilishtuka sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi Mungu naua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari kuanzia wa 6. Biblia inasema, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema Bwana huua na hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu, humuinua mnyonge toka mavumbini, kumpandisha mhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu wakirithi kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Mara nyingi Wakristo wanasema Bwana humuinua mtu mnyonge akamketisha. Wewe anza kule juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema Bwana huua na kufanya hai, hushusha watu chini, halafu na kuwainua juu.
Ndio.
Uwezo wa kushusha ni wa Bwana, uwezo wa kuinua ni wa Bwana, uwezo wa kuua ni wa Bwana, wa kuweka hai ni Bwana.
Yes. Ndio. Yote. Yes.
Upo hai wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ndio. Yes, mama.
Sasa mimi nilikuwa nimelazwa hospitali ambayo ina mabingwa wa figo, mabingwa wa figo. Wewe walio kwenye kitanda hicho hicho walikufa akazikwa.
Ndio.
Ni Bwana amekusaidia, ni Bwana.
Yesu Kristo.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Isaya sura yake ya 58 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetoa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetoa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli.
Hutumaini ubatili, huna uongo na kupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema mkono wa Bwana haujapungua
Ndio.
ukashindwa kuokoa.
Yes.
Kukuokoa na magonjwa, kukuokoa na taabu, kukuokoa na umasikini.
Yote. Ndio.
Huo mkono wa Bwana haujashindwa. Lakini kuna kitu kinazuia. Anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Kumbe ili mkono wa Bwana uokoe, uponye, lazima tujitenge na uovu.
Ndio. Yes.
Tukae mbali na uovu.
Ndio.
Tukatae uovu.
Yes, mama.
Tuchukie uovu.
Yote.
Tukimuita Bwana anaitika.
Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema midomo yenu imesema uongo. Kama kuna watu wanaongoza kwa uongo duniani ni walokole.
Ndio.
Midomo yako ikijaa uongo, masengenyo, unajifarakanisha na mkono wa Bwana.
Ndio mama.
Utaita, Mungu hataitika. Utalia, Mungu hayuko. Kwa nini? Mkono wa Bwana upo kinyume na wewe. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Kumbe nikitaka mkono wa Bwana unitoe kwenye ufukara, unitoe kwenye madeni, unitoe kwenye taabu, unitoe kwenye mahangaiko, napaswa njia yangu ifanane na njia ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio mama. Amina.
Njia yangu, njia yako ikifanana na njia ya Bwana, mkono wa Mungu unakuwa na wewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mkono wa Bwana unakusaidia.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Haleluya.
Amina.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema, ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana ni nchi kwa maana hakukuwa na miungu bali ni kazi za mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu ndio, kwa sababu waliharibu wakaiharibu. Basi Bwana Mungu wetu, tuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akasema, nenda ukanena Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya uchagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote Israeli. Haya basi ufikiri jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Sasa basi sasa na niangukie katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka kwa Waisraeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Na alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akaghairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha sasa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Daudi alifanya makosa. Aliwahesabu watu wa Mungu na Mungu akumwambia ahesabu hao watu. Bwana akachukizwa na kitendo kile.
Ndio.
Akamtuma mtu akamwambia, mwambie Daudi achague mambo matatu. Daudi akayapima, akaangalia, akasema hapana, ni bora niangukie kwenye mkono wa Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni bora niangukie kwenye mkono wa Bwana, hata kama atanijeruhi, lakini huyo Bwana ataniponya.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anakujeruhi lakini anakuponya. Daudi akachagua kuanguka kwenye mikono ya Bwana.
Ndio.
Mchana wa leo Ni maombi yangu usiangukie kwenye mkono wa adui.
Yes. Yes, mama.
Mkono wa adui hana huruma.
Ndio.
Mkono wa adui hata kuthamini.
Yes.
Mkono wa adui hata kuharibu.
Ndio.
Lakini mkono wa Bwana huua, lakini huhuisha tena.
Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mkono wa Bwana huua, lakini huhuisha. Daudi mtumishi wa Bwana akasema ni bora niangukie kwenye mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu wa Mungu, shetani ana vitu vya kitambo tu. Anakuonyesha ni kama vinavutia, ni kama ni vizuri, lakini mwisho wake ni uharibifu mkubwa.
Ndio.
Unaona ni kama unapata hasara sasa. Ni bora upate hasara sasa, lakini uje ufurahie uzima wa milele na Bwana Yesu.
Ndio.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi zaidi.
Yes, glory.
Kitabu cha Ezra sura yake ya 8, Ezra sura ya 8 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Haya, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali zetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukisema, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutawakabari. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nataka nikwambie mchana wa leo, mkono wa Bwana uko juu yako ili kukutendea mema.
Yes. Yes. Ndio.